Operation Gothic Serpent ilikuwa ni operation ya kijeshi iliyoendeshwa na vikosi maalumu vya jeshi la Marekani mnamo Oktoba 3 na 4 mwaka 1993 mjini Mogadishu, Somalia. Operation hii ilikuwa na lengo la kukamata viongozi waandamizi wa kundi lililoongozwa na Jenerali Mohamed Farah Aidid, ambaye alikuwa amesababisha mgogoro mkubwa katika nchi hiyo kufuatia kuanguka kwa serikali ya Siad Barre mwaka 1991. Tukio hili limebaki kuwa moja ya matukio ya kihistoria ya kijeshi yaliyogusa siasa za kimataifa, teknolojia za kijeshi na namna ya kushughulikia migogoro ya kisiasa barani Afrika. Mwaka 1992 Somalia ilikuwa imekumbwa na mgogoro mkubwa wa kibinadamu kutokana na njaa, machafuko na ukosefu wa utawala thabiti. Umoja wa Kimataifa ulianzisha mpango wa kutoa msaada wa kibinadamu, yani Operation Restore Hope. Lakini juhudi hizo zilikumbwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wanamgambo wa Aidid, waliokuwa wakikamata misaada hiyo na kuitumia kama silaha za kisiasa. Jenerali Aidid alikuwa amejiimarisha kama kiongozi wa moja ya makundi yenye nguvu, akitumia silaha na propaganda kudhibiti maeneo muhimu ya Mogadishu. Mwaka 1993, baada ya wanamgambo wa Aidid kuwa wanajeshi 24 wa Pakistan waliokuwa sehemu ya kikosi cha Umoja wa Mataifa, Marekani iliidhinisha operesheni maalumu ya kuwakamata viongozi wa Aidid ili kudhoofisha nguvu zake. Operesheni hii ilihusisha vikosi maalumu kama Delta Force, Rangers na vikosi vya anga vya SOAR, ambavyo vilikuwa maarufu zaidi kama Night Stalkers. Lengo kuu lilikuwa ni kuwakamata viongozi hao katika mkutano uliokuwa ukifanyika katika moja ya jengo la Aidid mjini Mogadishu. Basi bwana, operation ilipangwa kwa ustadi wa hali ya juu, ikitegemea teknolojia ya kisasa ya kijeshi na mbinu za ujasusi. Vikosi vya Delta Force vilikusudia kushambulia na kuingia moja kwa moja katika jengo hilo, huku Rangers wakitakiwa kuimarisha ulinzi kuzunguka eneo hilo ili kuzuia msaada wa wanamgambo wa Aidid. Na helikopta aina ya Black Hawk na Little Bird zilihusika katika kutoa usafiri na msaada wa angani. Mikakati yote ilikuwa imeundwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba operesheni hiyo inakamilika ndani ya muda mfupi zaidi, yani kwa takribani dakika 30 tu. Hata hivyo, hali ilibadilika mara moja baada ya moja ya helikopta za Black Hawk kupigwa na kombora aina ya RPG na kuanguka katika eneo lenye msongamano mkubwa wa watu. Tukio hili lilianzisha mchakato wa machafuko uliogeuza operesheni hii kwa vita vya masaa 18 kati ya vikosi vya Marekani na wanamgambo wa Somalia. Basi bwana, baada ya anguko la helikopta ya kwanza, hali ya kiusalama ilibadilika haraka. Wanajeshi wa Marekani walijikuta wakizongwa na wanamgambo waliokuwa wakitumia mbinu za kivita za mtaani, wakinufaika zaidi kwa kulijua eneo vizuri. Helikopta nyingine ilipoangushwa tu, hali ilizidi kuwa mbaya, huku wanajeshi wakijikuta katika mapambano makali ya kusalimisha wenzao waliokwama. Wanajeshi wa Marekani walikabiliwa na changamoto kubwa za mawasiliano, kupungua kwa risasi na majeruhi walikuwa wakihitaji msaada wa haraka zaidi. Hali ya dharura iliwalazimu kufanya juhudi za kuokoa walionusurika, huku wakijaribu kudhibiti mashambulizi ya wanamgambo. Vita hivyo vilishuhudia ujasiri wa hali ya juu kutoka kwa wanajeshi wa Marekani, lakini pia vilifichua udhaifu wa mikakati yao ya awali, hususani kushindwa kutabiri upinzani mkali wa wanamgambo wa Aidid.
Operation Gothic Serpent ilimalizika kwa gharama kubwa. Wanajeshi 18 wa Marekani waliuawa. Zaidi ya 70 walijeruhiwa vibaya. Na mamia ya Wasomali walipoteza maisha pia. Tukio hili lilikuwa pigo kubwa kwa Marekani, likisababisha mjadala mkali wa kisiasa kuhusu ushiriki wake katika migogoro ya kimataifa. Na kwa Somalia, matokeo ya operesheni hii yalidhoofisha juhudi za amani, huku machafuko yakiendelea kwa miaka mingi. Kwa Marekani, tukio hili lilisababisha mabadiliko makubwa katika sera zake za kigeni. Kwa mfano, Rais Bill Clinton aliamuru kuondolewa kwa vikosi vya Marekani kutoka Somalia ifikapo mwaka 1994. Na dunia ilipata funzo kubwa kuhusu changamoto za kuingilia kati migogoro ya ndani ya nchi kwa nguvu za kijeshi pekee. Na kwa ujumla, Operation Gothic Serpent ilibaki kuwa mfano halisi wa jinsi operation za kijeshi zinavyoweza kugeuka na kuwa majanga kutokana na kushindwa kuzingatia mazingira ya ndani, nguvu za wapinzani na athari za muda mrefu za hatua za kijeshi. Tukio hili liliweka msingi wa kubuni mbinu mpya za kushughulikia migogoro ya kisiasa na kijeshi duniani. Mimi naitwa Ananias Edgar.